إن الحمد لله نحمده ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kukutana pamoja baada ya kupitiwa na mwaka mzima katika muhadhara wetu huu ambao lengo ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Kwanza kabisa ni washukuru wale ambao wameniita kwa mara ya pili kuhudhuria katika muhadhara kama huu na katika maulidi kama haya. Mwenyezi Mungu inshallah awajaze kila la kheri. Kuchaguliwa nije mbele yenu nizungumze, si kwamba labda nina elimu kuwaliko mashekhe walioketi upande huu. Walillahi alhamdu, asatidha mbalimbali walioketi kuliani kwangu, walioketi mbele yangu, asatidha ambao mimi nasoma kwa wao na napata faida kwa wao mara kwa mara tunapokutana, tunapozungumza, lakini ni mahaba ambayo wenyewe wamekusudia kuwa leo katika hafla hii na mimi niweze kuzungumza machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniafikia niyazungumze. Pili, tuyazungumzayo ndugu zangu Waislamu, hatuzungumzi kuwa twamkusudia mtu wala twamlenga, bali twazungumza ikiwa miongoni mwa wale wanaojiambia sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwedheka na hichi tunachokizungumza na tunachokisikia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yote haya tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Maudhui ambayo tumepangiwa tuyazungumze kwa dakika tulizonazo ni masala ya tarbiyatul aulad, malezi ya watoto. Pengine maudhui haya ni maudhui yamezungumzwa sana, ni maudhui yameandikwa sana, ni maudhui yana vitabu vingi, kiasi cha kwamba pengine mmoja wetu aweza akaona hakuna dharura ya kuzungumza masala ya tarbiyatul aulad. Lakini ndugu zangu, kwa hakika Kila ukiangalia matatizo yanayoikumba jamii na ukaangalia kizazi kinachokulia na ukaangalia kizazi kilichopita, utaona kwamba kuna dharura kwa namna yoyote masala haya yazungumzwe, kwa sababu mmoja katika mafailosofu asema ukitaka kujua umma miaka 20 ijayo, waangalie vijana wa miaka 10 wa leo. Leo tukiwaangalia vijana wa miaka 10 ambao baada ya miaka 20 watakuwa na miaka 30, ndiyo twaweza tukajua umma wa miaka 20 ijayo watakuwa vipi. Kwa sababu vijana namna wanavolelewa leo ndivyo namna wanavyokulia katika utu uzima wao, na katika kukulia katika utu uzima wao ndivyo watakavyowalea watoto wao katika kipindi kile. Wayansha unashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, kila mtoto hukulia namna alivyolelewa na mzazi wake. Leo ukiangalia watoto, mazingira wanayoishi nayo, mazingira ya starehe, mazingira ya kutomjua Mungu, mazingira ya kutomjua Mtume, mazingira ya kutowaheshimu wazazi, mazingira ya kutowaheshimu walimu, mazingira ya kutoiheshimu jamii, hauwezi ukasema kwamba vijana hawa miaka 20 ijayo wakiwa wao ndio walezi wa mujtama, hauwezi ukasema kwamba vijana hawa watakuwa ni wazuri, watawalea vijana wao katika malezi mazuri, haiwezekani. Kwa hivyo ni maudhui ambayo yamezungumzwa sana, lakini ni maudhui twaona bado yana dharura kuzungumzwa, ili tuone vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliilea jamii, vipi Mtume alikuwa ni baba wa kupigiwa mfano, vipi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha sisi tuwalee watoto wetu. Maudhui haya ndugu zangu Waislamu tutayagawanya katika mafungu. Tutazungumzia masala ya kwamba watoto ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na neema ya Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na humnyima mtakaye. Tutakuja kuzungumza vipi watu wema walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu awape watoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi sisi zamani tunapoomba watoto tuombe vipi kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuangalia, je, mtoto ili awe mzuri huanzia wapi? Mwisho tutamalizia akhtauna fi tarbiyati alawlad, makosa yetu katika kuwalea watoto. Sisi tukiwalea watoto twakosea wapi? Na si watoto wa kuwazaa tu, hata sisi kama maustadhi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia leo, kuna wazazi ambao wametuamini, wameona ya kuwa watuletee watoto wao tuwasomeshe, kwa sababu kila mwalimu katika sisi ajue ile mzazi kuona kwamba nikimchukua mwanangu nikimpelekea fulani ataelewa, ni neema Mungu ankupa. Kuna watu wana elimu zao shekhe, mfano wa majabali, watafuta mtoto wa kumsomesha aje akae mbele yake hapati. Leo Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wa kumiminikia min kulli sawbin, kwa kila upande. Mbali na kukumiminikia watoto na thika ile ambayo Mwenyezi Mungu, imani ambayo Mola amewapa wazazi kwako, ile imani ambayo Mwenyezi Mungu amewapa watoto kwako wewe, kiasi cha kwamba wakikuangalia wewe wakuona ndiye mtu ambaye wao hawana mwingine wa kumfuata zaidi yako. Hiyo ni neema. Je, makosa yetu katika kuwalea hawa watoto ni makosa gani? Waislamu ndugu zangu, watoto ni neema, na la watoto kuwa ni neema limetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Mwenyezi Mungu asema yahabu. Kilma cha yahabu kimetoka katika wahaba. Wahaba ni kutoa zawadi, ni hiba. Kwa hivyo si lazima ukioa upate mtoto, wala si lazima mwanamke akiolewa apate mtoto. Mwenyezi Mungu akikujalia wewe leo umeoa na umepata kizazi, umepata watoto, ni neema Mwenyezi Mungu ankutunuku ankupa. Yahabu liman yashau inathan. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwapa hiba akazaa watoto wa kike. Kuanzia mtoto wa kwanza mazazi yake ni ya kukeni mpaka akafunga kuzaa, watoto wake wote ni wanawake. Na katika mitumi ni Nabii Lut alayhi salam ambaye Mwenyezi Mungu alimpa kizazi cha kukeni. Wayahabu liman yashau dhukur, mwingine Mwenyezi Mungu kizazi chake humpa kuumeni kutupu, yani yeye kuanzia kuoa ametamani mtoto wa kike mpaka ameshindwa. Yeye kila mtoto anayepata ni mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukaranan wa inathan, Mwenyezi Mungu wengine humchanganyia akampa watoto wa kiume, tumbo hili kiume, mimba nyingine akaja mtoto wa kike, mimba ile akaja mtoto wa kike, mimba hii akaja mtoto wa kiume. Lakini zote hizi yahabu. Wayaj'alu man yasha'u aqiman, wengine Mwenyezi Mungu kwa rehema zake huwajalia wakawa ni tasa, na kuwa tasa mtu kutozaa. Nadharia yetu sisi huona ya kwamba ni adhabu Mwenyezi Mungu amempa yule ambaye hakupata mtoto. Lakini Alimamu Sha'rawi katika tafsiri yake alipokuwa aifasiri hii aya wayaj'alu man yasha'u aqiman, aeleza vipi kule kutokuwa na mtoto yaweza ya kuwa ndiyo rehma Mwenyezi Mungu amekurehemu. Ala kulli hal, hii ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukamuona mtu amepanda, ameshuka, amekwenda kwa madaktari, amekwenda kwa waganga, ukamuona mtu mpaka ametumia vitu ambavyo kwamba havifai kutumiwa, ukamuona mtu mpaka ameambiwa ambao hayafai kuambiwa, ameingia sehemu ambazo hazifai kuingiliwa, yuwatafuta mtoto. Lakini katika yote haya wayaj'alu man yasha'u aqima. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu kuzungumzia kadhia ya watoto kwamba ni neema, Mwenyezi Mungu asema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum banina wa hafada. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewajalia nyinyi, ja'ala lakum, na sigha ya Qur'ani kila ikija ja'ala lakum huwa ni ya tamliki, huwa ni ya manfaa. Kila ikija masala ikija kwa lamu kwa sigha ya Qur'ani aghlabia huwa ni manufaa, aghlabia sigha ya Qur'ani huwa ni ya tamliki, kile kitu ni chako, umemilikishwa. Wallahu ja'ala lakum, maana yake mnufaike na wanawake, min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum banina wa hafada, na Mwenyezi Mungu amejalia nyinyi mnufaike na watoto na nyinyi mnufaike na wajukuu. Kwa hivyo hizi ni neema ambayo Mwenyezi Mungu humpa mtakaye, na Mwenyezi Mungu neema hii humnyima yule ambaye kwamba yuwamtaka. Kwa ajili hii tusemeni alhamdulillah. Kila ambaye Mwenyezi Mungu leo amemfungua yupata kizazi amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wako watu ndugu zangu waenda mbio na hawapati kizazi. Lakini kuwa na mtoto si tatizo. Hata kuku na hawa wengine pia hupata watoto. Kuwa na mtoto ni mtoto ambaye atakwenda kwa misingi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Qur'ani yazungumza kuhusu Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu ambao huomba kupata watoto. Mwenyezi Mungu asema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Watu wema ni wale ambao wanapoomba kupata watoto humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe mke Nipe na mtoto ambaye ni qurrata a'yun. Qurrata a'yun ni mtoto ambaye ukimwangalia waridhika, wasema alhamdulillah. Mtoto ambaye waona kwamba lau nitakufa kama leo, nimeacha mtoto atakayenikumbuka kwa dua. Mtoto ambaye mtaa mzima baba wapata heshima kwa sababu ya mtoto. Kwa sababu hii ni nukta muhimu tuifahamu. Kuna wazazi hawana heshima, heshima wamezipata kwa watoto wao, na kuna watoto hawana heshima, wamepata heshima kupitia kwa wazazi wao. Sasa mzazi wewe, Mwenyezi Mungu amekujalia ni mtu wa heshimika, kisha Mwenyezi Mungu akakupa mtoto ambaye amezidisha ile heshima yako katika jamii. Mtoto ambaye ukiketi wasema alhamdulillah kwa kumpata mtoto huyu. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Nabii Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ambaye ndiye aliyemlea Maryam kwa kisa kirefu. Nabii Zakaria, Qur'ani yatuambia kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Kila Nabii Zakaria akiingia katika mihrab ya mwana Maryam alikuwa akimkuta ana matunda, ana riziki. Mufassiruna wasema ni matunda yasiyokuwa sizoni yake. Ikiwa ni wakati wa joto, Nabii Zakaria alikuwa akiingia amuona mwana Maryam yuwala matunda ya wakati wa baridi, wakati wa shita. Na ikiwa ni wakati wa shita humkuta mama Maryam yuwala matunda ya wakati wa joto, kitu ambacho ni ghairu adi. Ilikuwa minal mafrudhi wakati wa joto ale matunda ya wakati wa joto, lakini kwa kuwa matunda yatoka kwa Mwenyezi Mungu, yalikuwa yale matunda yaja kwa namna atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam akamuuliza Mama Maryam, anna laki hadha? Mama Maryam akamwambia huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Qur'an yasema hunalika, hapo wakati gani? Wakati Nabii Zakaria aliposikia kwamba inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hapo Nabii Zakaria alisimama katika mihrab. Hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. Nabii Zakaria akainua mikono akasema, ya Rabbi, na mimi naomba unipe mtoto mzuri. Kumbe ya Rabbi, katika mipango yako ni inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Basi na mimi ya Rabbi naomba katika hii yarzuqu man yasha'u bighairi hisab nipate mtoto katika umri ambao mtu hapati mtoto. Kuna masala ambayo kwamba hayaingii katika kipimo cha mwanadamu, huingia katika kipimo cha Mwenyezi Mungu. Kuna masala ya kwamba jambo haliwezekani, lakini kwa Mwenyezi Mungu likawezekana. Nabii Zakaria yuwaomba dua ya kupata mtoto kipindi ambacho si cha kupata mtoto, lakini angalia dua aliyomwomba Mwenyezi Mungu, asema nipe min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya Rabbi nipe mtoto mzuri. Kwa sababu kama tulivyotangulia kuzungumza, mujarradi si mujarradi wa kuzaa, mujarradi ni kupata mtoto ambaye atakuwa ni kitulizo cha jicho lako. Kwa hivyo ndugu zangu, utaona ya kwamba watu wema wote, watoto wanaomuomba Mwenyezi Mungu ni watoto ambao wameswilihi. Na ndio utamkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipotufundisha na sisi katika masala ya kupata watoto, masala maarufu. Mtume alisema kila mmoja kabla ya kumwingilia mkewe aombe dua. Ni makosa mtu kwenda kumwingilia mkewe kama mnyama anavyomuingilia mnyama mwenzake. Mtu angalau amuombe Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba wakati ule kila mmoja huwa ana wazimu wake na kila mmoja ule wazimu huja kwa njia zake, kiasi cha kwamba wengine husahau kule kuomba dua. Lakini Mtume atufundisha kipindi kile, kumbuka umuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, kwa sababu mtoto atakayetoka awe hakupatwa na yale mapepesi ya shetani, hakupatwa na kuguswa na sheitani, awe ni mtoto ukimuelekeza yuelekea katika mambo ya taa.
Hivyo ndugu zangu Waislamu, watoto ni neema, na kila tukiomba tupate watoto tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wetu wawe ni watoto wenye kusilihi na ni watoto ambao watakuwa wakimridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ni wakati gani wa mtu akitaka kupata mtoto, ni wakati gani wa mwanzo wa kutafuta mtoto mzuri. Ndugu zangu, katika mambo ambayo leo sisi twadharau na yametuathiri katika mujtamaa, sehemu ya kwanza ambayo mtu akitaka kupata mtoto mzuri lazima aiangalie ni kupata mke ambaye ni mzuri, mke ambaye ataswilihi, ndiye mke ambaye amjalie awe ni mama wa watoto wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomzungumza mke mzuri, hakuzungumza mke ambaye rangi yake ni fulani au macho yake yako hivi, maumbile yake hivi, ni vipimo vya binadamu. Mtume alipozungumza mke mzuri alizungumza akasema ni yule mke ambaye wewe ukimwangalia utafurahi wewe, si watu. Wewe ukimwangalia, ikiwa watafuta mke mzuri mpaka watu wajue kuwa una mke mzuri, basi itakuwa ni tatizo. Pata mke ambaye idha nadharta, sio idha nadhara nnasu ilaiha, idha nadharta ilaiha sarratka. Wewe mume ukikaa na yeye ukimwangalia waona mke wangu ni mzuri. Sasa barabarani watu waseme hujui kuchagua, barabarani watu waseme umeua goti, barabarani watu waseme umepata kadhaa, lakini wewe mwenyewe umeridhika na ule mke. Amekuja bwana mmoja kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akamwambia Sayyidina Umar, ya Amira al-Mu'minin, mtoto wangu yuanitoa roho, mtoto wangu ni hivi, mtoto wangu ni hivi. Akaeleza matatizo ya mtoto. Nimejaribu mtoto nimuelekeze, haelekezeki. Ya Amira al-Mu'minin, nimekuja nipe njia, nimfanyeje mtoto huyu? Sayyidina Umar amwambia, niletee mtoto wako nimuone. Alipokuja mtoto, Sayyidina Umar amwambia mtoto, imekuwaje baba akikuelekeza huelekezeki? Mtoto amwambia Sayyidina Umar, ya Amira al-Mu'minin, baba alipoamua kunizaa mimi hakunichagulia yale mambo yanayostahiki mtoto kuchaguliwa. Madina imejaa wanawake wazuri, wanawake wenye heshima zao na adabu zao. Babangu alipotaka kunizaa amekwenda akaokota mwanamke ambaye kwamba hana mbele hana nyuma, akawa ndiye mkewe, akanizaa mimi. Kwa hivyo kwanza babangu amenikosea kwa sababu hakunichagulia mama bora. Na ndugu zangu Waislamu, mtoto huathirika zaidi na mamake kuliko kuathirika na babake. Mtoto huathirika sana. Pale Mtume anapotuambia tukioa tuangalie wanawake wenye dini, haya si masala ya matezo. Mtoto taathira anayoipata kwa mama ni kubwa kuliko taathira anayoipata kwa baba. Taathira ya mtoto kwa baba huja kipindi hasa mtoto akili zake zimeanza kukomaa. Sasa yuwaelewa mambo, ndio mtoto hujua kwamba haya masala yanavyokwenda babangu ana haki. Lakini kabla ya hapo mtoto yuwajua mwenye haki ni mamake tu. Angalia mfano leo baba na mama lau wapigana, kisha angalia watoto watamhami nani? Humhami mama yao. Kwa nini wamhami mama yao? Kwa sababu taathira yao iko kwa mama yao. Mwenyezi Mungu alipotwambia tusioe wanawake mushirikati, wala tankihu mushirikati hatta yu'minna, msiwaoe wanawake mushirikati mpaka waamini. Ulamai wasema miongoni mwa hikma za kukatazwa kuwaoa wanawake wasiokuwa Waislamu ni kwa sababu mtoto asiathirike na mamake akafuata dini ya mama akaacha Uislamu. Na ndio ulimwengu tunaoishi. Ulimwengu tunaoishi leo, twawaona watu waliozaa na wasiokuwa Waislamu, namna watoto wanavyoathirika. Ukaikuta familia moja watoto nusu ni Waislamu, lakini ni Uislamu wa majina, Na nusu waenda makanisani. Wale Ijumaa waenda msikitini, wale nusu Jumapili waenda wapi? Waenda makanisani. Sababu nini? Sababu ni kwamba watoto wameathirika na mama yao, na hauwezi ukawalaumu kwa sababu kimaumbile ya kibinadamu mtoto huathirika na mamake. Kwa hivyo mtoto amwambia Sayyidina Umar, ya amira almu'minina, babangu hakunichagulia mama. Hii ni kadhia ya kwanza. Kadhia ya pili, mtoto akikulia husomeshwa. Muulize babangu anisomesha wapi? Kisha mtoto akizaliwa hupewa jina zuri. Katika majina yote yaliyoko, babangu alikosa jina akaniita Jula. Jula ni yule singirisha. Zile sehemu za mashambani utaona ule mnyama ambaye ukichukua choo akitengiza kama gololi, kisha ikawa akisukuma na miguu. Jula. Yani baba amekosa majina, majina yote akaamua niite nani? Aniite Jula. Sayyidina Umar akamwelekea baba akamwambia, baba, wewe ndiye wa kwanza uliyemwasi mtoto. Kabla mtoto hajakuasi wewe, wewe umetangulia kumwasi mtoto wako, na hii ndiyo natija ya wewe kumtelekeza na kutomlea vizuri na kutomchagulia mama mzuri mtoto wako. Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, malezi ya mtoto huanzia kipindi kama hichi, huanzia kabla hajazaliwa. Mtoto baada ya kuzaliwa ni lazima angaliwe jina ambalo kwamba ni zuri. Mtoto baada ya kuwa yuwakuwa ni lazima aangaliliwe mahali ambapo kwamba atakuwa yuwapata adab, sehemu ambayo mtoto atakuwa yuwapata ilmu, mtoto sehemu ambayo atakuwa yuwaona ile dini yaenda namna gani. Na katika mambo yote, jambo linalowaathiri watoto na ni muhimu kila mzazi aliangalie. Zamani mtoto anapokulia ni mzazi aangalie watoto wake washughulika na nani, marafiki zake ni kina nani. Waislamu ndugu zangu, mtoto huathirika sana na marafiki hata kuliko mtoto anavyoathirika na jawi ya pale nyumbani. Wengi tunaowaona leo yasemekana wameharibika katika watoto, ukiangalia chanzo chao ni marafiki. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, masala ya malezi ya watoto ni masala muhimu ambayo kila mmoja katika sisi na kila ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ana watoto ajue kwamba watoto hawa atawalea malezi gani, malezi ambayo yatakuwa ni yenye kuwasulihi watoto wale, malezi ambayo yatakuwa ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila mzazi ajue ya kwamba kuna mambo akiyafanya katika malezi ya watoto, watoto wale wataharibika. Kwa mfano, kukiweko na infisali baina al-abi wal-ibni, mtoto ataharibika. Kukiweko na kupambanukana. Kupambanukana twamaanisha hivi: mtoto wako ni lazima umjaze fikra zako, mtoto wako ni lazima umjaze maneno yako. Leo ni watoto wangapi ambao wakiketi atakwambia babangu amesema? Ni watoto wangapi wakiketi atakwambia babu yangu amesema? Lakini ni watoto wangapi ukiketi nao atakwambia nimeona katika Google, atakwambia nimeona katika mtandao, nimeona katika hivi, nimemsikia rafiki yangu. Kwa nini huwasikii watoto leo kukwambia babangu amesema? Kwa sababu hivi sasa kuna infisal, kuna mwanya umeingia. Mwanya wenyewe ni wazazi hawana nafasi ya kuwapa fikra na kuwapa mawazo watoto. Watoto walipokuwa hawapati mawazo kwa wazazi, wameyatafuta mawazo nje. Ndugu zangu, hele tuisomeni Qur'ani. Qur'ani yatufundisha kwamba baba humjaza fikra mwanawe. Soma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza masala ya Nabii Yaqubu, aliketi na watoto wake, wa idh hadara Yaquba almaut idh qala libanihi ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Yaqubu alipoona ya kwamba umri wake umesonga, alikuwa akiketi na watoto wake akiwaambia, jamani wanangu, musife ila hali ya kuwa ni Waislamu, ndio kuwajaza fikra.
Ukimsoma Nabii Ibrahim, na yeye alikuwa aketi na watoto wake akiwaambia. Ukimsoma Luqmanul Hakim utaona mpaka kuna sura nzima imeitwa kwa jina lake, na utaona kwamba Luqmani huketi na mwanawe akimwambia, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, mwanangu ukizungumza sauti yako isiwe sauti kubwa kama sauti ya punda, mwanangu ukifanya hivi, mwanangu. Yale yote ni mambo twafundishwa sisi, ili namna utakavyomlea mtoto wako usiwe na infiswali kati yako wewe na mtoto. Isiwe mtoto wako wafanya i'tinai kumnunulia mavazi, lakini huna maneno unayomwambia. Wenyewe wasema man lam yashghalhu alhaqu shaghalahu albatil, mtu ambaye kwamba haki haimshughulishi batili itamshughulisha.
Muhadhara mpaka saa 2 dakika 5 inshallah.
Mtu ambaye haki haimshughulishi batili ndiyo itakayomshughulisha. Kwa hivyo mtoto wako ikiwa hukumpa maneno na mawazo, mtoto wako atapokea mawazo na maneno kwa watu wengine. Hili ni jambo la kwanza. Wanazuoni wasema jambo la pili ambalo mzazi lazima alitilie maanani kwa mtoto wake katika namna ya kumlea mtoto kama yule ni adamu muraati alfuruqi alfardiyya. Mzazi ambaye hachungi zile alfuruqu alfardiyya kwa watoto wake, mzazi kama yule watoto watamsumbua, na mtoto mmoja wao itakuwa ni kumvunja moyo. Adamu muraati alfuruqi alfardiyya yamaanisha watoto waweza wakawa baba ni mmoja mama ni mmoja, lakini kila mmoja akakulia na tabia yake. Usimlazimishe huyu ambaye tabia yake ni hii, lazima awe na tabia ya yule. Waweza ukazaa watoto, mmoja akawa apenda kusoma daraja ya mwisho, skuli yuwapasi, madarasa yuwapasi, ana hamu ya kuendelea kusoma. Yule mwingine uliyemzaa hana hamu na masomo, hana hamu. Ukimpeleka skuli hataki, ukimpeleka madarasa kazi yake ni kufeli. Wanazuoni wasema usiketi mtoto yule ikawa mwambia wewe mbona wewe babako nani wewe? Wewe mbona mketi kama pitipita hivi? Mbona wewe si kama fulani? Mtoto yule kumlinganisha na fulani ni kumvunja moyo, ni ile kumkosesha athiqatu binafsi, kwa sababu ingawaje mtoto yule ana kasoro hizo, lakini aweza ya kuwa na yeye anayo mauhiba ambayo mwenzake hana. Yawezekana huyu mtoto si msomaji, lakini pengine lau wampeleka katika umakanika akawa ni makanika mkubwa wa kupigiwa mfano. Aweza kuwa mtoto huyu akili yake katika kuhifadhi haiko, lakini lau wampeleka katika masala ya kiufundi akawa ni hodari. Kwa hivyo usilazimishe mtoto awe na yeye ni kama fulani, kwa sababu utakuwa, wanazuoni wasema, utakuwa wamnyima ile athiqatu binnafsi. Msomeshe, mfanyie bidii, lakini kama umeona kwamba mwanangu kwenye hivi vitabu hayumo, basi mtafutie sehemu ambayo utamkuta yumo. Haya yote ni katika mambo ambayo ulamai wasema ni lazima kila mzazi ayaangalie katika tarbiyatul aulad. Katika tarbiyatul auladi ulamai wasema lazima kuwe na ile muraatu almarhalati as-sinniya, kuwe na kuchunga yale marahili ya miaka. Mtoto zamani anapozaliwa, ikiwa ana mwaka mmoja, ana miaka miwili, ana miaka mitano, namna unavyoamiliana na yeye ni tofauti na mtoto wako ambaye ana miaka 20, 25. Ikiwa mtoto wa miaka 5 ni mpaka umpige, mtoto wa miaka 25 mtapigana, ingawaje ni mtoto wako. Labda hamjasikia wazee wakipigana na watoto. Wako wazazi wakipigana na watoto, mzazi akipigana na mtoto mpaka mwisho baba anamwambia mwanawe nisamehe. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mzazi mwenyewe amuangalia mtoto wa miaka 25 kuwa ni sawa na mtoto wa miaka 5, ambaye kwamba mtoto wa miaka 5 huchapwa, lakini mtoto wa miaka 25 ni lazima ile muraatu, zile kuchunga ile miaka Lazima mzazi aangalie, je, huyu wa miaka 25 nitamuadhibu kwa njia gani ambayo ni tofauti na nilivyokuwa nikimuadhibu alipokuwa na miaka 5 na miaka 10. Kwa hivyo ndugu zangu, haya yote ni mambo ambayo sisi tuyakosea katika masala ya tarbiyatul aulad. Katika mambo ambayo tuyakosea katika mambo ya tarbiyatul auladi ni atafadhulu bainal auladi, ni kuwafanya watoto wengine ni bora na wengine si bora. Na hili ni jambo ndugu zangu lamezesha chuki, chuki nyingi ambayo huingia katika watoto waliozaliwa pamoja. Aghlabia ukiangalia chanzo chake ni baba kumchukua huyu akamfanya ni sahaba, akamchukua yule akamfanya ni Abu Jahali. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi akajiliwa na An-Nu'man ibn Bashir. Wakati huo An-Nu'man ibn Bashir, wakati huo An-Nu'man ni mtoto, babake amemshika mtoto wake An-Nu'man, anakuja naye kwa Mtume, amwambia ya Rasulullah, mkononi huu amekuja na mtoto wake, upande mwingine amekuja na mtumwa. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuja na huyu mtoto wangu na huyu mtumwa, nimekuja nikushuhudishe kwamba ninampa zawadi huyu mwanangu, ninampa zawadi huyu mtumwa. Mtume alayhi salam akamuuliza Bashir, una watoto mwingine zaidi ya huyu? Akamwambia naam ya Rasulullah, ninao watoto wengine, lakini huyu ndiye ambaye mimi mamake twampenda, ndiye kadhaa kadhaa. Mtume akamuuliza Bashir, je, na watoto wako wengine umewapa zawadi kama ulivyompa huyu? Akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, sijampa zawadi, sijawapa zawadi wengine, nampa huyu peke yake. Mtume akamwambia fa ashhida ala hadha ghairi, ushahidi huu nenda ukamshuhudishe mtu mwingine, usinishuhudishe mimi. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia fa inni la ashhadu ala jawrin, mimi sishuhudilii masala ya ujeuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuondosha Bashir, wala hakukubali Mtume kushuhudia zawadi kama ile ambayo amekuja kushuhudishwa na Bashir. Kwa hivyo masala haya ndugu zangu ni masala ambayo humezesha chuki, na maal asafi shadid ndio masala ambayo leo yameenea katika mujtamaa, haswa ikiwa mzazi amezaa watoto kwa mamama tofauti. Tumekuwa na ugonjwa, baba akizaa watoto na mamama tofauti, basi tumbo fulani huwa ni watoto wazuri na tumbo fulani huwa si watoto wazuri, jambo ambalo kisha baba akiondoka hujaalia wale watoto wakapata ule uadui wa kitabia, wale watoto wakawa na chuki za kitabia. Chuki zile aliyezipandamanisha ni baba. Lau baba angeliwachukua watoto wote akawafanya ni sawa, hakuna mbora juu ya mwenzake, watoto wale wangelipendana na wakaheshimiana hata baada ya kufa mzazi wao. Ndugu zangu Waislamu, masala ni mengi, lakini nataka tumalizie na masala ya mwisho kwa sababu nataka na wakati pia tuupatilize. Kipigo chenye kuvuka mipaka ni katika mambo ambayo huharibu katika tarbia. Uislamu umefundisha kwamba mtoto hupigwa. Muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in wadhribuhum 'alayha wa hum abna'u 'ashrin wafarriqu bainahum fil madaji'. Lakini kipigo kinapokuwa ni cha kuvuka mipaka, kipigo kama kile humuathiri mtoto kama yule. Na hapa ndugu zangu, kuna kisa ambacho nimekiona mahali na nitakizungumza namna, na ni kisa ambacho kimetungiwa na mashairi pia, namna kipigo kinapovuka mipaka kinavyomuathiri mtoto. Yasemekana mtoto alikuwa yuwacheza katika dirisha la vioo. Kwa bahati mbaya mtoto akavunja kioo, na baba ni mtu wa hasira nyingi, hasira ambazo kwamba hazina kipimo, na hasira nyingi hukosesha ile atawazunul aqli. Mtu akikasirika kuvuka mipaka, ile akili humpotea. Na ndiyo leo ukaona talaka zimekuwa nyingi kwa sababu Ya watu kuwa na hasira nyingi. Mmoja amekuja majuzi na mkewe, wameachana talaka tatu, lakini mume amwambia talaka zote mimi nimezitangua, hazikuswihi. Baada ya kuwasikiliza, nilipomwambia mume umemwacha mkeo talaka tatu, ni mpaka olewe na mtu mwingine, akaniambia ustadhi, mimi sizingatii kauli yako, mimi nazingatia kwa huyu ni mke wangu. Sasa kwa nini ifike mahali mpaka mkeo wazingatia kuwa ni mke wako wakati umempa talaka tatu? Kwa sababu mimi huwa nina hasira nyingi. Baba kusikia kwamba mtoto amevunja dirisha, akaenda akachukua fimbo akaanza kumpiga mtoto. Kiswa chasema alimpiga mtoto kipigo ambacho kwamba si cha kawaida. Mtoto yuwalia, lakini baba anaye. Kwa nini amevunja kioo cha dirisha? Mpaka mtoto alipodhuufika na baba alipomwacha mtoto akaenda akalala. Lakini mtoto yule alipoamka asubuhi, mama alipokwenda mkuta mtoto mikono imekuwa meusi na imefura. Akamuita mzee, hali ya mtoto ni hii. Wakamchukua mtoto wakakimbia naye hospitali. Kule hospitali daktari akimwangalia mtoto amwambia ile fimbo uliokuwa ukimpiga nayo huyu ilikuwa ina misumari midogo midogo ambayo ina kutu, kwa hivyo imemuathiri, ile sumu imeingia katika mwili, na huyu bila ya kumkata mikono atakufa. Ni kitu gani ambacho kwamba kimepelekea hali hii? Ni kipigo ambacho kwamba hakina mizani. Kisa hichi Adnan Abdul Qadir, mmoja katika mashuarai Abul Makarim, akakitungia abiati ambazo tutazisoma kwa lugha ya Kiarabu na wengi hapa ni asatidha, lakini itakupa ile sura ya vipi mzazi akiwa na hasira nyingi humpiga mtoto mpaka mtoto yule akamdhuru kwa kipigo kama kile. Asema kasara alghulamu zujaja nafidhati albina min ghairi qasdin sha'nuhu sha'nu albashar faatahu waliduhu wa fi yadihi asa ghadbana kallaythi aljasuri idha za'ar masaka alghulama yaduqu a'dhuma kaffihi lam yubqi shay'an fi asahu wa lam yadhar والطفل يرقص كالذبيح ودمعه يجري كجري السيل أو دفق المطر. نام الغلام وفي الصباح أتت له الأم الرؤوم فأيقظته على حذر وإذا بكفيه كغصن أخضر وإذا بكفيه كغصن أخضر صرخت فجاء الزوج عاين فانبهر وبلمحة نحو الطبيب سعى به والقلب يرجف والفؤاد قد انفطر. قال الطبيب وفي يديه وريقة. قال الطبيب وفي يديه وريقة عجل ووقعها هنا وخذ العبر. كف الغلام تسممت إذ بالعصا صدأ قديم في جوانبها انتشر. في الحال تقطع كفه من قبل أن تسري السموم به ويزداد الخطر. نادى الأب المسكين وأسفي على ولدي ووقع باكيا ثم استتر. قطع الطبيب يديه ثم أتى به نحو الأب المنهار في كف القدر. قال الغلام أبي وحق أمي لا لن أعود فرد ما مني إن بتر. شدها الأب الجاني وألقى نفسه من سطح مستشفى رفيع فانتحر. Kwa hivyo mtoto amekatwa mikono, alipopata fahamu amwambia baba, sitovunja tena dirisha, lakini naomba mikono yangu nirejeshewe. Sitovunja tena dirisha, lakini naomba mikono yangu nirejeshewe. Ni kitu gani kilichofikisha mahali hapa?
Ni kwa sababu ya mzazi kuwa na hasira nyingi na mpaka kumpiga mtoto kipigo ambacho hakiingii katika mizania ya kiakili. Ndugu zangu Waislamu, masala ya tarbiyatul auladi ni masala ambayo kwamba yameenea kama tulivyotangulia kuzungumza, na kila mmoja katika ulamai ameyaeleza kwa njia zake, na kila mmoja katika ulamai ameyatia sherehe kwa njia zake. Kitu muhimu ndugu zangu Waislamu, tumsomeni Mtume katika malezi yake na watoto, ili tuweze kuona vipi watoto wetu tutawalea katika malezi ambayo yatakuwa ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto akifanya kosa ni lazima aambiwe kwamba ulilofanya ni kosa. Mtoto akifanya zuri lazima ashajiishwe kwamba ulilofanya ni zuri. Ndugu zangu watukufu, pengine maudhui haya sikuyapa haki yake ya kuyapa, lakini tumeweza kujaribu kuzungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia tuzungumze, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sisi na watoto wetu na sisi na vizazi vyetu, na atujalie sote ni miongoni mwa wale ambao kwamba yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.